Jina naitwa Salma Sarumu, ni mfanyabiashara wa hapa Masika na wa muda mrefu sana, tangu 2000 niko hapa Masika, na mume ni mlemavu na nina watoto wanne. Maisha yangu ni biashara, kuuza maji mabisi, maji tambi, juisi na vitu vidogo vidogo kadhalika. Mimi ni wa muda mrefu sana hapa Masika. Sekeseke la hapa Masika nalijua tangu muda. Nishazoea mimi kufukuzwa na wagambo, sio kama hivi tulivyobomolewa, hapana. Wagambo wanakuja, wanatuambia tuame, tunakaa baada ya wiki mbili, wiki tatu tunarudi tena kijiweni. Sasa baada ya mkuu wa mkoa ambaye alohamishwa ameturuhusu sisi wafanyabiashara tujenge mabanda, tukae sehemu salama na eneo letu la biashara. Ametukabidhi mkuu wa mkoa ambaye alohamishwa, ndio sisi mwanzo wa kujenga nini mabanda. Lakini hapo hapo tulivyojenga haya mabanda tulipewa malalamiko kwamba tunaziba njia, maduka ya watu hayaonekaniki. Tulikuwa tumejilielimisha wafanyabiashara hapa Masika kuacha njia ili watu wapate njia ya kufanyaje, ya kupita. Tumekaa, ilikuwa kama mwezi wa 9 hivi tulitoa hilo lalamiko la kuziba njia. Tukamwambia kiongozi wetu, kwa hapa Masika tuna viongozi. Tumepewa habari kwamba sisi tuame tunaziba njia. Kiongozi akatoka hapa akaenda manispaa, akauliza kusema sisi hatuna taarifa kwamba nyie muame, endeleeni na kazi. Kaendelea na kazi. Juzi hapa tukalitoa karatasi ya kubomoa mabanda na hatujui nani ambaye aliobandika lile karatasi. Tukaenda kwa kiongozi wetu ambaye anatusimamia hapa Masika, tukamuuliza akasema mimi sijaletewa taarifa yoyote, ila hilo karatasi nimeliona. Mimi mwenyewe jana nimemfuata kiongozi wangu hapa Masika, anaitwa Godi. Nikamuuliza, Godi, una taarifa yoyote sisi kubomolewa mabanda? Akasema mimi taarifa hiyo sina, ila tangazo ameweka mkurugenzi. Sasa sijajua mkurugenzi gani wa manispaa kaeka hapo hilo karatasi. Hebu nyie msibomoe, acheni tuangalie nani ambaye alitoa idhini sisi tuondoke, maana sisi tumepangwa na sisi viongozi kama tumeambiwa tuondoke, tupewa taarifa. Kwa hiyo sisi tumetolewa hapa kibabe. Viongozi wetu ambao wanatuongoza sisi hawana taarifa kutoka. Taarifa hii ya juu juu. Wanachotufanyia sio. Kwanza namlaumu diwani kwa sababu diwani ipo mbali sana na sisi. Pili, Abudi aliangalia hili. Sisi wafanya biashara tunanyanyasika sana. Kama mimi na watoto wanne, wawili wanasoma sekondari, mwingine anaenda form 3, mwingine form 1. Kuna maandalizi. Na mimi nilikuwa nategemea mwezi wa 12 ndio mwezi wa kufanya biashara. Wangetuacha huu mwezi wa 12 tufanye hapa biashara, mwezi wa kwanza ndio watufukuze, wametuondoa katikati. Yaani wakati wa hela ndio wanatuondoa. Tuwaelewaje serikali? Na wanatupeleka wapi? Na kule wanapotupeleka, je, tutafanya biashara zetu? Sio tupeleke sehemu ambayo biashara hailipi. Mfano mimi nauza juisi na maji, niende soko la Faya, watu watanunua? Kwa sababu mimi siuzi mchele, mimi siuzi nyanya, siuzi mboga. Biashara yangu inafaa kukaa kando kando ya barabara. Ni bora ungeniambia bomoa banda, mtumie meza kama zamani mlivyokuwa mnatumia. Huyu mkuu wa mkoa alielekeza amekosea. Bomoeni banda, tumieni meza ili biashara, ili nani eneo la Masika lionekane, kwa sababu mabanda haya yameziba sehemu haifanyaje, haionekaniki. Kama unasema mabanda yanaziba njia, tungewaelewa. Lakini wanakuja wamebomoa, tumepata hasara. Watoto wetu wanataka waende shule. Sasa sijui wanatufikiriaje viongozi. Sasa Abudi na diwani hapa Morogoro walifikiria sana, mwambie kama mimi nimeumia. Mwanangu anataka aende form 1. Mwanangu anataka aende form 3 na kuna hada naipata wapi na biashara leo sifanyi. Napata wapi? Nacheza mchezo kwa wiki 70,000. Jumapili mtu anatoka. Hiyo 70,000 naipata wapi? Na leo biashara sifanyi. Kwa hiyo waliangalie sana. Tunaumia wafanyabiashara wa Morogoro. Ila uoga wetu ndio unatuponza sisi tuumie. Tunaumia. Wasitumie ubabe. Sisi ni binadamu na sisi ni wananchi wao. Tulipokosea tukae tuelekezane. Tuna viongozi wanatuita, jamani, mnataka kufanya biashara pale Masika, twende mabanda. Mabanda yamezidi, tumieni meza, maisha yaende. Hatuna elimu, wanavyotufukuza tunafanyaje? Elimu yetu ndio imeishia hapa, kufanya biashara ndogo ndogo. Tufanye biashara gani? Itoke niende nikaibe na kamata. Nafanya biashara ndogo ndogo nafukuzwa. Nifanye biashara gani? Naiuliza serikali, nifanye biashara gani? Nataka jibu, nifanye biashara gani?
Mimi naitwa Alphonse Gaspar Mariwa, nafanya shughuli zangu hapa Masika. Sasa kilichotokea leo mimi naona ni kitu ambacho naweza nikalaumu pande zote mbili, unaona, au naweza kaongelea kwa pande zote mbili. Sasa naongelea upande kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara hapa. Cha kwanza, wakati wanaanza kuja kufanya biashara hapa, Hili eneo lilikuwa sio eneo sahihi la kufanya biashara, cha kwanza hiyo. Na hata mkuu wa wilaya yule Msando alipokuja wakati anafanya operation za kutengeneza mazingira ambayo za wamachinga kufanya biashara, alikuja hapa. Kuna mazingira mengine aliwatengenezea vizimba vya kufanya biashara, lakini hapa kutengeneza alikuwa na maana yake. Akawaambia hapa ni sehemu mtakuja mtakaa tu kwa muda, mkishatengenezewa eneo lenu mtaondoka. Umeona? Ndio maana vile vibanda akawaambia tengenezeni wenyewe wenyewe kwa muda. Sasa eneo lao lishakuwa tayari. Umeona? Lilivyokuwa tayari, serikali kama serikali ndani ya mkurugenzi akawaandikia barua, sio chini ya barua mara tatu. Bana, mazingira haya hamtakiwi mkae tena, eneo lenu tayari lishatengama pale, muende kule. Umeona? Barua ya kwanza, barua ya pili, barua ya tatu. Tena sisi tumekaa hapa tunajadili barua. Barua ikaandikwa, bana, tunawapa siku 7 na chochote kitakachokuja kuharibika huko sisi haituhusu. Sasa wafanya biashara wangetakiwa waangalie siku 7 zimefika. Siku 7 zilifika na tayari muda tena wa siku 3 umeongezwa. Sasa ule muda wa siku 3, serikali kama serikali wao wamekwambia bwana, kaa hapo kwa muda, wanataka eneo lao, labda kuna shule atakofanyie, wameshindwa kutoka, ndio hiyo aliyoifanya, wamebomoa. Sasa kubomoa, hata itaruki ya leo ilitokea leo mpaka watu kukamatwa hapa. Mama alisema siku watu kwa nibambao, sio kweli. Kwa sababu gani? Barabara, unajua kufunga barabara tayari unazuia shughuli, wangetakiwa kufuata sheria nyingine, lakini mpaka defender anakuja hapa ni kufunga zile barabara pale. Umeona? Kwa kuna vitu vingine tuangalie, vitu vingine sio kutupia lawama serikali. Umeona? Na wafanyabiashara wadogo wadogo wanatakiwa waangalie. Kuna wakati mwingine unatakiwa utii sheria. Bana, umeambiwa kitu fulani, kaeni kama viongozi mkatatue ndani ya ule muda mliandika ile barua. Sasa hamjaenda kukaa mkatatua ile jambo mpaka muda unapita. Umeona, kidogo kunakuwa kuna shida katika viongozi wale wafanyabiashara na wafanyabiashara wao hawajakaa wakajua lili litakuja kuwa tatizo, kwa sababu tatizo kama ile linatokea sehemu yoyote. Umeona? Lakini ukiangalia mazingira hata yenyewe Morogoro sasa hivi wanasema nataka iwe jiji. Umeona? Sasa ukiingiza siasa, sijui ya budi, sijui diwani, sijui nini, hata kwa sisi wafanyabiashara tukae tupambanue. Sehemu pale tulipopelekwa hapa stahili, mnakaa na mkurugenzi, bwana, hii sehemu haistahili. Lakini sasa mkisema mng'ang'anie na serikali ikisema ng'ang'anie, nini kitatokea?
Jina langu naitwa Dickson Paulo. Nimesimama hapa kwa habari ya kutoa kuhusu hili jambo. Taarifa tulipewa kwa habari sisi kuhama mahali hapa, lakini eneo waliotupatia lilikuwa sio eneo rasmi la kufanya hiyo biashara, kwa sababu wametupatia eneo ambalo liko pale fire, ili eneo limewekwa kwa vilinda kwa ajili ya kufanyia biashara machinga hawa mama kwa ajili ya kuuza matunda. Kwa tulichokifanya sisi tukaona kwamba hili eneo sio salama kwa upande wetu, ingawa tumepokea barua kwa habari ya kutoka hapa. Tulichokifanya tukapeleka sisi maoni yetu kwamba cha kufanya kama serikali mnaomba mtusaidie kwa habari ya kutoa hawa mama wanauza pale fire hapa kuna sehemu ambayo mama anauza matunda. Mtuondolee hawa mama ili warudi kwenye nini? Kwenye hivi vilinda ili sisi tuendelee kubaki hapa kwa hawa mama. Kwa hiyo majibu yetu bado hawajatoa. Kilichofanyika jana usiku wakati napita ilikuwa muda saa 5 hivi. Ndio nimekuta kwamba anabomoa. Kwa hiyo na vitu, baadhi ya vitu vingine vilibaki hapa. Kwa mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu vyetu mpaka sasa hatujaviona. Kila tunaona naona kufanya. Ndio mpaka hivyo wengine wameshakamatwa, wameshapelekwa kule mahabusu. Hizo siku 7 za kuondolewa pale bado hatujapewa, hatujarudishiwa majibu yetu kwamba tufanye nini. Kwamba bwana labda tumekubali kwamba machinga hawa mama rudi kule ili nyinyi, mimi naomba kwamba nyinyi waandishi habari mngefika lile eneo mkaangalie kwamba je, kweli machinga anaweza kukaa pale kwenye sehemu ya vilindi, anaweza kuuza mali yake pale, kwamba atandike chini inawezekana? Na sisi ombi letu ni kwamba tunachoomba tu serikali tusaidie kwa habari ya kututafutia eneo rasmi la kufanyia biashara. Ile eneo la fire pale sio rasmi la kufanyia biashara. Wameweka vilinda, sisi hatuwezi kufanya biashara sehemu kama ile pale, tunauzaje? Pale waweke mama wa matunda, sio tutafutie sehemu nyingine. Ndio maana tuliwaomba tuhamishie hao mama pembeni hapa, warudi kwenye vile vilinda ili sisi tuendelee kubaki tubaki kwa wale mama, inakuwa ni rahisi. Lakini sehemu waliotupangia sio sehemu rasmi kufanya biashara.
Majina naitwa Juma Shaibu Ndeka, mwenyekiti wa machinga ya wilaya. Yaani kwa kifupi kwamba ili eneo sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo tulikuwa tunakaa kwa muda. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa kwa muda ambao tumekaa kwa ajili ya kutaka tu ile jengo la fire pale likamilike ili tuweze kuhamia. Lakini shida kubwa ni wameleta wao serikali, kwa sababu kwa wafanyabiashara alikuwa hatuna shida. Jengo lile tulikubali, lakini shida kubwa kwamba ushirikishwaji, yani serikali na sisi, kwa sababu kuna sisi kuna baadhi ya vitu ambavyo tulivitaka wao watufanyie, kwamba wakishajenga lile jengo ikishafika foundation wasiweke chochote mpaka tushauriane na sisi jinsi ya kukaa, kwa sababu Sosi kubwa ya wafanyabiashara kuto kwenda pale ni vile vizimba ambapo vipo katika sehemu ile ya biashara. Vile vizimba ni sio rafiki kwa wafanyabiashara, kwa sababu na nyie kama waandishi wa habari mmeviona kwamba vile vizimba ni vizimba vya sana sana vimetengenezwa kama vya wauza nyanya au mchele. Sasa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo huwaga mara nyingi sana biashara tuna mambo, yani tuna design zetu za kuweka nani biashara zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba kwamba watu rekebishie. Kwa hiyo shida ilikuwa sio kubwa, ni shida tu serikali tu kuwa sikivu kutusikiliza sisi wafanyabiashara ndogo ndogo kwamba tunahitaji nini, na kama wangetusikiliza haya mambo yote yasinge. La msingi tu mimi nilikuwa naomba kwamba kwa sababu sisi sio wafanyabiashara, sisi sio ndio wenye makosa, makosa ni wao serikali. La msingi kwamba wao watusikilize sisi tunahitaji kitu gani. Hatuna ugomvi nao na wala hatuna ugomvi wa aina yoyote na wao. La msingi tu sisi kama wafanyabiashara tuna haki zetu za msingi na inatakiwa wao watusikilize kama wafanyabiashara, kwa sababu lengo la madhumuni kwamba twende tukafanya biashara pale ili na wenyewe waingize kipato. Hasa kwa ujenzi kama ule wa vile vizimba, kwa kifupi, kwa kiasi fulani kwamba hata wenyewe mapato ndio kwa wapate, sababu ataweka nini pale mteja? Yani mtu kama maximum anauza begi, ataweka begi mbili tatu, hapo anafanya biashara gani? Kwa hiyo la msingi ni serikali tu itusikilize kwamba kwa kipindi hichi wafanye maboresho ili tuweze kuhamia pale kiutulivu. Hakuna mtu ambaye anapenda vurugu, hakuna mtu anayependa kukimbizana au kugombana. Hapa la msingi busara tu itumike, tuone jinsi gani pale kuna vitu ambavyo hata wenyewe wanavyo, serikali tushawaambia kwamba tunahitaji nini. Kwa hiyo ni watuboreshe pale ili maisha yaendelee, kwamba kwa sababu kuna kosi, kuna nini, kuna sababu ya msingi ambayo inatakiwa serikali ifanye ili hao waende kiamani pale katika sehemu ya tukio. Lakini kwa kufanya hivi ina maana kama wanatuburuza. Sasa ina maana kuna haja gani sasa ya kusema kwamba wafanyabiashara inatakiwa mkae muongee nao, mkubaliane, muwapeleke kiamani sehemu husika, kwa sababu ile ni sehemu ya kwetu sisi, hatuikatai, ni ya kwetu. Lakini sasa lazima vile vitu ambavyo sisi tunavihitaji kama wafanyabiashara inatakiwa tusikilize sisi. Sasa kuliko hivi hivi, ina maana kama wanatuburuza. Sasa ki binadamu hamna mtu ambaye anafurahia, hata angekuwa wewe mwandishi wa habari usingefurahia kitu kama hichi. La msingi tu ni busara itumike, waone jinsi gani ya watu waende pale. Hakuna mtu ambaye anakataa kwenda pale, ila vile vitu ambavyo tumevihitaji basi viweze kufanyiwa kazi, ndio kitu cha msingi.